Mahakama Kuu nchini Kenya imesema mwenyekiti wa tume ya IEBC ni lazima azingatie sheria zinazomwongoza katika shughuli zote za uchaguzi mkuu na hana mamlaka ya kurekebisha dosari katika fomu za matokeo za 34A na 34B kutoka katika majimbo ya uchaguzi, na jukumu lake ni kuyatangaza kama anavyopokea, na ndiyo maana mahakama iliyafuta matokeo ya urais kutokana na kasoro nyingi walizozibaini. Mahakama hiyo imetoa uamuzi huo kufuatia shauri lililowasilishwa mahakamani na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini humo Wafula Chebukati, akitaka ufafanuzi wa majukumu yake kuhakikisha fomu za matokeo ya uchaguzi wa marudio utakaofanyika tarehe 26 Oktoba. Idi Uwesu anatuarifu zaidi akiwa pale Nairobi.
Akisoma uamuzi wa Mahakama Kuu nchini hapa, makamu jaji mkuu Philomena Mwilu ameeleza kuwa Mahakama Kuu iliamua kuchukua maamuzi ya kuyafuta matokeo ya uchaguzi wa Agosti 8 kwa sababu zilikuwa na mapungufu makubwa ya kisheria na kikatiba ambayo yalipelekea uchaguzi huo kutokuwa huru na wa haki.
Mwenyekiti wa tume hana mamlaka kisheria kurekebisha makosa katika fomu namba 34 hata kama hayafanani na fomu namba 34B, na kwamba mwenyekiti wa IEBC anataka kuuaminisha umma kuwa kulikuwa na mkanganyiko wa tafsiri katika hukumu ya Septemba 20 mwaka huu.
Aidha, mahakama hii pia imetoa uamuzi wa kuondoa kwa muda zuio la serikali kupiga marufuku maandamano ya muungano wa NASA katikati mwa majiji ya Nairobi, Mombasa na Kisumu. Akitoa maamuzi ya Mahakama Kuu, Jaji Chacha Mwita amesema uamuzi huo ni hadi pale kesi ya msingi iliyofunguliwa na katibu mkuu wa muungano wa NASA Norman Magaya itakaposikilizwa. Uamuzi huu unakwenda sambamba na kuzuia agizo la waziri anayekaimu nafasi ya waziri wa mambo ya ndani Fred Matiang'i la kutaka katibu mkuu huyo kukamatwa kufuatia vitendo vya uharibifu wa mali na wizi vilivyofanywa na waandamanaji wakati wa maandamano hayo wiki iliyopita. Rais Uhuru Kenyatta akiwa katika kampeni huko Nyahururu, kaunti ya Laikipia, amesema hadi sasa Kenya haipo katika machafuko kama inavyoenezwa na wapinzani wao, na kumtuhumu Raila Odinga kuwa anataka kupokonya haki ya Wakenya ya kuchagua viongozi wao kwa mujibu wa katiba.
Na lazima tutafuata hiyo katiba, na waamuzi wa serikali itaundwa ni nani? Ni ya Wakenya na hakuna mwingine ataingilia hiyo.
Naye makamu wa rais William Ruto amezungumza na wanahabari hii leo jijini hapa na kusema kuwa wao kama Jubilee hawana tatizo na tume ya uchaguzi nchini humu kukutana na muungano wa NASA, na kwamba ni wazi mpinzani wao ameshaona hawezi kushinda na hivyo anatumia kila mbinu kuutia doa uchaguzi na hata ushindi wao.
Our position is that IEBC is an independent institution. They make their decisions independently of any other
Kwa upande wetu, IEBC ni taasisi huru. Wanafanya maamuzi yao kwa uhuru kama taasisi zingine za serikali.
in all their But if they choose to have a discussion
Lakini katika mazungumzo yao na wapinzani wakakubaliana kufanya mabadiliko, mfano kuwafukuza maafisa, kubadilisha mitambo ama watoa huduma, tumewaambia kabisa kama serikali hatutahusika.
their view of firing a member of staff, firing one member of staff, or changing the supplier, changing another supplier, we told them clearly, we will not have any issue.
Watafute wenyewe hayo mahitaji watakayokuwa wamekubaliana, ili mradi uchaguzi utakuwepo, sisi tutashiriki.
That is their business. If they so agree, they find a different printer, they find a different supplier of technology. As long as the elections are there, we will participate.
Jioni ya leo kinara wa muungano wa NASA Raila Odinga amerejea jijini Nairobi. Katika mazungumzo yake na waandishi wa habari amesema wameamua kusitisha maandamano hadi pale watakapotoa taarifa ili waweze kuwatembelea wafuasi wao ambao wamepata majeraha na wengine kupoteza maisha wakati wa maandamano. Raila amesema kesho atafanya mkutano wa hadhara katika viwanja vya Kamkunji kabla ya kuelekea katika kaunti za Siaya na Kisumu kuhani misiba ya wafuasi wao. Aidha, kiongozi huyo amevitupia lawama vyombo vya ulinzi na usalama hapa Kenya kuwa vinatumia nguvu kubwa kukabiliana na waandamanaji na kulituhumu jeshi la polisi kwa mauaji ya wafuasi wao. Wakati Raila akitoa tuhuma hizi, mtoto aliyejeruhiwa na risasi wakati wa maandamano huko Kisumu ametoka hospitali hii leo baada ya madaktari kufanikiwa kuitoa risasi iliyompiga shingoni na kumjeruhi.
Hiyo kitu ilimpata hapo nje kama anacheza, na alikuwa na watoto wengine kama anacheza, na ikampata hapo nje ikanini, nikakimbia na yeye hosi.
Babake naye hayupo, alishakufa, mimi ndo niko naye.
Ni mwendelezo wa matukio mapya wakati huu nchi ya Kenya ikijiandaa kuelekea katika uchaguzi wa marudio ambao unatarajiwa kufanyika Alhamisi ya wiki ijayo. Mambo haya ya kisheria na kikatiba ambayo kila siku yamekuwa yakiibuka upya yanazidi kuleta kizungumkuti miongoni mwa wananchi wengi hapa Kenya. Kutoka hapa katika Mahakama Kuu nchini Kenya, mimi ni Idi Uwesu, Azam News.